724 wameajiriwa na kuletwa katika mkoa wa Mwanza na wanahudumia vituo vya afya na zahanati tulizosema. Elimu tena Mwanza, shule za msingi na kuanzia chekechea zimejengwa. Shule za msingi madarasa 367 yamejengwa katika mkoa wa Mwanza. Tena madarasa ya kisasa yanang'aa ambayo huwa mnayaona kwenye televisheni Ulaya, siku hizi yako Mwanza. Na vijana huko wa Mwanza mkioana mnaenda kupiga picha kwenye madarasa ya Samia. Uongo kweli? Vyumba vya madarasa vya sekondari ambavyo mlikuwa mnachangishwa kabla ya miaka 4 iliyopita vimejengwa bila michango ya kuchangisha watu, madarasa 2239 kwa miaka 4. Nani kama Samia? Nani kama CCM? Vyuo vitatu vya ufundi vinaendelea kujengwa katika mkoa wa Mwanza ili kuwapa vijana ujuzi waweze kujitegemea. Maji vijijini, maji yamefikia asilimia 70. Hapa mjini maji yamefika asilimia 87. Kuna maeneo machache hayajapata maji, lakini nataka niwahakikishie kwamba mradi wa kusambaza maji katika mji wa Mwanza umefikia asilimia 90, na kazi hiyo itawasaidia watu wengi zaidi wa Mwanza kupata maji baada ya mradi ule kukamilika. Huko katika wilaya miradi 38 ya kusambaza maji inatekelezwa katika wilaya zote za mkoa wa Mwanza. Iko miradi Kwimba, iko Magu, iko Misungwi, iko Sengerema na Ukerewe. Jumla ya miradi 40 imetekelezwa katika mkoa wa Mwanza katika muda wa miaka mingapi? Miaka 4. Hiyo ndiyo hali ya maji. Umeme katika mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza una vijiji 544 na vyote vina umeme mpaka vile vya visiwani tumeweka umeme. Sisi tutakuwa nchi ya kwanza katika Afrika kuwapatia umeme watu wa vijijini wote ifikapo mwaka 30. Uchumi unaendelea kukua. Sasa hivi tuna mpango wa kuweka matrekta kwa wakulima ili wawe wanaweza kulipia na kuchukua matrekta yale na kulima. Wakivuna wanafanya nini? Wanalipa. Na matrekta haya yameanza, yako Simiyu tayari, yako Shinyanga kule Kishapu, na kila yanapoingia yatasambazwa katika mikoa yote inayolima pamba. Nani kama Samia? Wavuvi wanapeta katika ziwa Victoria, wamepewa mikopo, wengine wameanzisha vizimba na wengine wamepewa boti za mikopo, na wanavua na wanaongeza mapato yao. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo nitaka kuwapa ushahidi na ndiyo tuliyoyasikiliza wakati tuko kwenye mkutano mkuu wa chama. Sasa baada ya kusikia mambo mazuri hayo ya Tanzania nzima, ya miradi mikubwa ya mkakati, mkutano mkuu ukasema linalowezekana leo lisingoje kesho. Kwa hiyo mkutano mkuu ukaamua kwamba katika uchaguzi mkuu ujao ambao ni mwaka huu, Daktari Samia Suluhu Hassan awe ndio mgombea wa chama chetu. Wangapi wanakubaliana na azimio la mkutano mkuu?
Mwingine anasema oh, mmevunja katiba. Tumevunja katiba gani? Katiba inatengenezwa na mkutano mkuu, na mkutano mkuu na mamlaka ya kubadili, ya kufuta. Maana mkutano mkuu ndio wawakilishi wa wanachama wa chama chetu. Lakini hao siwezi kumsema sana, maana aliyesema maneno hayo nimegundua kumbe alikuwa NLD zamani, akahama akaenda NCCR, akahama, amehama sana. Kwa hiyo ana akili za kuhama hama. Sasa tusikilizane, pamoja na kujenga maendeleo, maana maendeleo yanawezekana katika mazingira ya amani. Rais Samia kwa miaka yake minne alianzisha maridhiano na vyama vya siasa ili tuwe na nchi tulivu ambayo inasimamia maendeleo, kwa sababu kama hakuna amani hakuna nini? Hakuna maendeleo. Kwa hiyo akaanzisha, akazungumza na vyama. Tunavyo vyama 19 vilivyoandikishwa, na vyama hivi vyote vikakubaliana naye isipokuwa kimoja tu. Kimoja kikakataa kuhudhuria, lakini akasema na hicho nacho tutazungumza nacho pembeni. Vyama vikamshauri swala la katiba lisubiri tumalize uchaguzi. Sasa ni swala kubwa linahusu Watanzania wote. Lakini sheria zile zinazohusu uchaguzi na kwa madai ya vyama zifanyiwe marekebisho. Wabunge wako hapa, wanajua kwamba sheria zile zimepita bungeni. Sheria ya kuunda tume ya uchaguzi mpya, sheria ya uchaguzi wa rais, madiwani na wabunge imepitishwa na bunge, sheria ya vyama vya siasa imefanyiwa marekebisho na wabunge wamepitisha. Chadema ambao wao hawakutaka kushiriki, wao walisema wana matatizo yao, wanataka yashughulikiwe pembeni, wakaleta masuala 11, na kwa huruma za Rais Samia wakasikilizwa. Kwa haraka haraka nitawaambia, moja, walitaka watu waliokuwa wamekimbia nchi warudi kwa amani. Na nyinyi Mwanza hapa mlikuwa na mkimbizi wenu anaitwa Wenje, si naye alikimbilia nini sijui. Maana nani anaweza kutafuta Wenje kwa nini? Lakini naye alikimbia, Lema alikimbia, Tundu Lissu alikimbia. Serikali ya Samia ikasema wote warudi, na wakina Tundu Lissu walikuwa na kesi 6 wakasema zifutwe. Kulikuwa na wanachadema 400 wana kesi na wengine wamefungwa, wote kwa kutumia mfumo wa sheria na mamlaka ya katiba aliyokuwa nayo rais, akayasamehe hata waliokuwa jela wakaondolewa jela. Jambo lingine wakasema wanataka mikutano na maandamano. Samia akasema andamaneni na mikutano fanyeni. Na wanapenda sana ukanda huu wa Mwanza. Mliwaona walikuja kwa miguu, kwa magari na kwa helikopta. Kitu ambacho hamkukipata ni hoja. Walikuwa hawana kitu kipya. Hata sisi tulifikiri labda wamekaa kimya sana, labda watakuja na jambo jipya. Hamna kitu, ni kusema tu.
ili wapate nguvu na glucose waweze yote wakapata. Sasa wakasema wanawake wale 19 walioko bunge waondolewe. Sisi ikasema hatuwezi kuondoa, maana wako mahakamani na sisi kwa sheria hatuingilii nini mahakama. Hilo likashindikana. Wakasema wanataka katiba mpya. Wenzao walikuwa wameshasema katiba mpya isubiri tumalize uchaguzi ili watu wengi zaidi wa Tanzania wajue tunaandika katiba ya namna gani. Sasa hilo ndilo tunahangaika nalo kwa sasa. Katiba haiwezekani. Sasa wanasema, wana msemo wao kwa Kiingereza. Wao wanajua sana Kiingereza wao. Hawana msemo wa Kiswahili. Wanasema no reform, no elections. Kama hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Wanasema. Sasa mimi hapa leo kupitia kwenu nataka niwaambie uchaguzi lazima utafanyika. Na wale waliosikia kwamba uchaguzi hautafanyika eti mpaka reform, hiyo ni ndoto ya mchana. Uchaguzi utafanyika, Watanzania wote nataka wajue na wajiandae, na CCM tujiandae kuwashinda kwa kishindo. Sisi ni wadau wa uchaguzi. Kazi yetu ni kukamata dola tuitumie kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika maisha ya watu. Kwa hiyo hatuwezi kuambiwa hakuna uchaguzi. Wao kama wanataka kutoingia kwenye uchaguzi, bahati mbaya sisi tunawakaribisha kwa sababu uwezo wa kuwashinda tunao. Tunao kabisa. Wanatusingizia, oh, najua hao wanaiba. Wanaiba nini? Tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna mitaa hawakupata mtu hata mmoja wa kusimamisha. Ni uongo. Kule vijijini ndio kabisa. Sasa mtu ambaye hata mtu wa kusimamisha kwenye mtaa na kijiji atakushinda namna gani? Ni muujiza au ni kitu gani? Kwa hiyo hatuogopi kitu, kwa sababu uwezo wa kuwashinda tunao, tena kwa nguvu ya umma kabisa. Sasa mimi nataka kuwaambia hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuahirisha uchaguzi. Hakuna. Hakuna chombo chochote kiwe cha serikali au cha nani kinachoruhusiwa kuahirisha uchaguzi. Ibara ya 41 sehemu ya 4 ya katiba inaipa tume na mamlaka ya kutangaza tarehe ya uchaguzi. Na wakati utakapofika tume itatangaza tarehe ya uchaguzi. Hakuna chama au chombo chochote chenye mamlaka ya kuahirisha uchaguzi. Ibara ya 42 sehemu ya 4 inahusu kama inabidi kusogeza mbele, sababu yake lazima iwe vita, kwamba Tanzania iko vitani, kwa hiyo tunasogeza mbele uchaguzi ili tumalize kwanza nini? Vita. Kuna vita hapa? Kuna vita? Sasa wanatuambia habari juu ya nini? Hakuna chama, hakuna chombo ambacho kinaweza kuzuia uchaguzi. Na hakuna reform itafanyika kwa sababu reform ni mambo ya sheria. Na bunge la wabunge hawa tarehe 14 siku ya Ijumaa wanamaliza bunge, inabaki kikao kimoja. Na kikao kimoja kwa kanuni, na wao Chadema wanazijua, kinashughulika na kazi ya bajeti. Sasa wanasema reform, reform. Utareform wewe peke yako? Maana wabunge watakuwa wamesharudi nyumbani kwenda kujua wale wajumbe wa mabalozi wako wapi. Kwa hiyo hakuna. Nimeona nitumie jukwaa hili kuwahakikishia Watanzania kwa niaba ya CCM kwamba uchaguzi upo na wajiandae kwa ajili ya uchaguzi mkuu.
Na tuweji CCM tujiandae kushinda kwa kishindo. Mwisho, nataka niwaambie mkutano mkuu umefanya marekebisho katika katiba, hasa kwa mambo yanayohusu uchaguzi wa madiwani na wabunge. Tulikuwa huko nyuma tunatumia mikutano mikuu ya kata na mikutano mikuu ya jimbo au ya wilaya kutoa maoni. Utaratibu huo utaendelea, lakini tumeweka wajumbe wengi sana, wengi. Ndio maana tumeweka mabalozi. Mpo? Hebu mnyooshe tena mikono tuone. Hiyo mikono yote ni wajumbe sasa. Na kila shina linaleta watu wangapi? Wane, ambao ni kamati ya shina, wote wanapiga kura, na wale waliokuwepo wanapiga, na hawa ni wapya. Halafu wapo wengine kamati za utekelezaji za jumuiya ya kina mama, jumuiya ya wazazi na ya vijana, wote katika ngazi ya tawi, wote wanaingia. Kwa hiyo jimbo lililokuwa na wapiga kura 700 au 800 sasa itakuwa na wapiga kura 10,000. Ngoja niwaulize wabunge, maana wenyewe wameshapiga hesabu. Angelina, wa kwako walikuwa wangapi?
865, sasa tuna 14,200.
Angelina anawapa idadi ya Ilemela.
Kabla ya mabadiliko ya katiba.